Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, mambo vipi? Mko poa? Sisi tuko poa na tuko hapa kwa ajili ya kukujuza, kukufahamisha yale ambayo ulikuwa uyajui kutoka hapa kwenye Off the Record. Inawezekana una msanii ama una mtu maarufu ambaye unampenda sana, lakini je, unajua nje ya career yake nini anafanya? Hii ni Off Record. Sasa bwana, nguvu kubwa kutoka kwetu inatoka kwa PMBet, kampuni nambari 1 ya ubashiri nchini Tanzania. Hawa ndio ambao wana uwezo wa kutimiza ndoto yako wewe Mtanzania ambaye umechoka kutumia miguu yako kuitesa kwenye jua na mvua, kwa sababu Super Royal Sports inakupatia Toyota IST mpya kabisa. Suka mkeka kupitia pmbet.co.tz. Bwana Hamis, niseme Bwana Hamis au H baba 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 baba?
Vyovyote, vyovyote.
Nianze na lipi? Sasa tutumie la ugali au tutumie la msikitini?
Hamisi, Hamisi ni sahihi, ni H. H tena ni yoyo ndo H baba.
Na baba
Kwa hiyo hamna shida yote.
H baba Hamis.
Yeah.
Hii baba ilitoka wapi?
Baba, mimi nimezaliwa babangu alikuwa simuelewi elewi.
Umuelewi vipi tena? Yaani ulikuwa mueleweje? Alikuwa anaingia afu anakataa?
Si ugomvi wao.
Na wewe ukaingizwa ndani.
Wao na bi mkubwa, mimi ule mimi hata sikuelewa yani.
Wewe umefanana na baba na mama?
Mimi hata sijui. Yaani kwa sababu mimi niko mwenyewe tu.
Uko mwenyewe vipi na una familia, kuna baba, kuna mama, wajomba, shangazi, mama wadogo. Wewe umefanana na nani exactly?
Mimi nimefanana na mama yangu, nimefanana na baba yangu, wote nimefanana.
Ila ambaye umefanana naye sana ni nani?
Kabisa. Wote nimefanana nao.
Yaani ambaye ukimwangalia unasema hiki kioo changu hiki.
Yani mimi ni mtu pekee ambaye sasa nimefanana sasa na wazazi wote.
Wawili.
Kabisa.
Bwana, karibu sana kwenye studio za PMTV. Ukiwa ni mgeni wangu wa kwanza kabisa kunifungulia kipindi cha Off the Record.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Yaani wewe ndo umetoa makaratasi, umetoa makaratasi kwenye Off the Record.
Kwa mimi ndo nimefungua off the record leo. Kwenye off. Yeah.
Wengi wanamfahamu H Baba, lakini kwa watoto wa 2000 kweli watakuwa wanakufahamu?
Kwa nini asinijue na kati mimi ndo babao?
Kweli? Watoto wa 2000?
Sasa
Kuanzia 2000 na ngapi? Tuanzie 2000 weka hapo mpaka 2000 na ngapi hao wanaweza wakawa wanakujua jua.
kujua lazima wanijue kwa sababu watoto sasa hivi wamechangamka wengi kupitia social media na pia utandawazi wetu. Kwa hiyo kwa kuwa amekuwa anaita baba, kumjua H Baba ni rahisi sababu mimi ndio baba mwenyewe.
Hatari. H Baba, una watoto wangapi?
16, lakini natarajia kupata mtoto wa 17, 16.
Ngoja kwanza. Tuwe serious kidogo. Una watoto wangapi? Yaani mpaka 16 kwa mama mmoja.
Yeah. Sio kwa mama mmoja, kwa mama tofauti.
16.
16.
Umesema unatarajia
Natarajia kupata mtoto mwingine wa 17.
wa 17. Wote unawalea?
Wengine wapo kwa masingo mother, na wengine na mimi najitahidi tunalea
Wewe mtoto wa Kiislamu, wake watatu wanasema suna
kabisa. Hadi wanne.
Hadi wanne. Una wake wangapi wewe sasa hivi?
Naruhusi. Mimi niliwahi kuwa na mke mmoja tu basi. Sasa hivi niko single na miaka kama 7 hivi.
Kwa mke wako yule mmoja mmepata watoto wangapi?
Wawili.
Wawili. Sasa tukirudi kwenye maandiko bwana H Baba, hem toa hivi kofia watu waone una sigda hapo katikati. Una swali wewe.
Mimi wanajua kabisa.
Una swali kabisa. Ndio maana mwanzoni nilikuuliza una swali swala ngapi?
Wanajua.
Ukanijibu
Mimi na swali najitahidi 5 zikipungua nazilipa pia, lakini kwa siku lazima niswali.
swala ngapi? Alafu umeniambia una watoto 16.
Na watoto 16 natarajia kupata 17.
Alafu uko single hujaoa.
Niko single sijaoa kwa sababu hata mimi mwenyewe sasa hivi awe kijana wangu awe ndugu yangu, kama anataka kuoa akiniomba ushauri nitamwambia asioe kwanza.
Kuna kitu kimoja hivi nataka tupige story. Hivi tofauti ya sasa hivi kwa wasanii na kipindi cha nyuma ni ipi? Yaani ukimwangalia msanii wa sasa hivi na kipindi chenu nyinyi cha nyuma huko, unaona kuna utofauti gani mkubwa uliopo?
Zamani sisi tulikuwa tunaishi OG sana. Sasa hivi fake fake zimekuwa nyingi sana.
Ukizungumzia fake hao, mtu ana fake hao, wewe unajuaje sasa kwamba huyu bwana huyu, huyu ana fake?
Wasanii wengi wamekuwa waongo.
Kwa hiyo wanadanganya sana mashabiki zao. Kwa hiyo shabiki anaamini kile anachokiona, afu akija kuona anaona sivyo vile alivyokuwa anaamini yeye. Sisi tuliishi si kwenye uongo, ndio maana watu walituona kwenye uhalisia halisi. Kama unaenda gengeni kula ndazi, unaenda kula ndazi. Mbona kama unaenda kunywa chai, kikombe chako cha rangi na mandazi matatu, mtu anakuona. Yani tuliishi kawaida, lakini sasa hivi hata wao pia wanataka kujitahidi kuishi kawaida, lakini hawawezi kwa sababu walishaongopa tayari. Unajua hakuna kitu kibaya kama uongo. Kwa hiyo wadogo zetu wa sasa hivi wengi wanafanya vizuri, lakini wamekuwa waongo sana.
Kwenye career yako ya muziki, kitu gani ambacho unakijutia na unatamani hata usingekifanya ukiwa ndani ya career ya muziki kipindi cha nyuma mpaka sasa hivi?
Na mimi nachojutia ni ambacho yani hicho ndo najuta sana. Da. Yani
Hicho kweli unajuta mpaka umekifikiria hapo umetikisa kichwa, ehe?
sijui nini kilisababisha nikaenda Konde Gang.
Yaani unajuta kwenda kwa Konde Gang.
Yani najuta.
Kwa nini?
Najuta.
Kwa nini huwa unajutia sana hicho kitu?
Kwa sababu mimi nilijitoa kwa roho moja, lakini kumbe mwenzangu ilikuwa ni lengo ni kushusha kali ya H Baba, watu waende kumdharau, sio kumheshimu.
Unaamini ushirikina na muziki ni vitu ambavyo vinaenda sawa?
Ushirikina upo. Mtu akwambia ushirikina hakuna, huyo ni muongo kwanza. Kwanza nikwambie, unajua kuna vitu watu wengi wanapenda kujiropokesha ili waonekane wao ni watu wema sana. Tamaduni ya Mwafrika ni asili yetu. Asili ya Mwafrika lazima ujue hivyo vitu vipo, kwa sababu vipo kila siku na vimetuzunguka. Kwa ukisikia mtu anakwambia mimi siamini uchawi, siamini kurogwa, sema huyo ni muongo afu mnafiki kabisa. Mimi nakuambia kabisa kutoka moyoni, huyo ni muongo afu ni mnafiki kabisa. Na hata kama anabisha aje nikutane mimi na yeye, kwa sababu ni mnafiki na ni muongo kabisa. Wewe unaweza sasa hivi ukawadanganya mashabiki sasa hivi hapa, ukaambia mimi siamini hivyo vitu, mimi namwamini Mungu, nafanya mambo yangu fresh. Hakuna sehemu amini Mungu. Namba moja, swali linahusu kwamba shiriki unaijua ama huijui?
Ama huijui?
Yani haihusiani na Mungu. Mungu hayupo pale, sababu kila mtu yupo kwa ajili ya Allah. Sasa usianze kumshirikisha Mungu kwa kitu ambacho swali sio hivyo. Umeulizwa unajua shiriki na shiriki unaijua?
Wewe ulishawahi kwenda kwa mganga?
Sasa hii nakupa kwa sababu hii ni kubwa, kwa sababu watu wengi wanakwepesha hivi hivi, ni waongo. Mtoto yoyote asiongopee ukubwani, ungetuambia kwenye udogo wako. Sababu moja, je, kama wewe ni mtoto wa dawa?
Kwa hiyo pale ina maana shiriki imehusika.
Sasa kwa nini anakuja kudanganya watu?
Sasa yeye anajuaje kama alikuwa mtoto wa dawa?
Anajua sababu ataambiwa mimba yako nilihangaika sana.
Mama hawezi kumwambia mtoto kitu kama hicho.
Wazazi wanaongea, wazazi wanaongea.
Kweli?
Hakuna mzazi asiyekwambia wewe ukweli, nilikuhangaikia sana mwanangu. Labda anaweza kuambia hata nilikuwa nikipata mimba zinaharibika, lakini mimba yako ilikaa vizuri kabisa.
Kwamba kuna vitu nilitumia tumia.
La,
Sasa wewe binafsi na una swali swala tano.
mimi naenda, sio mimi binafsi, mimi naenda. Sasa kuswali ni kuswali, kwenda ni kwenda. Yaani hivyo ni vitu jamani.
Kwa hiyo unaenda. Lengo la wewe kwenda kwa mganga, sasa tunatamani kulijua. Ukienda kwa mganga unaenda kutafuta nini? Kukuza career ya muziki ama huku kwenye biashara ambayo wengi tunaifahamu kwamba H Baba ni anahusika kwenye uuzaji wa magari. Hii tutakuja kuzungumzia baadaye.
Kwanza issue sio uganga. Issue unaenda kwenye mila yako na desturi yako wewe kama Mwafrika. Ile ni mila.
Kuombea mizimu.
Hiyo ni mila. Umeona mimi? Ni kwetu mimi ni, yani mimi kwetu Usukumani, mimi ni chief wa kutawazwa kabisa, kusimikwa kabisa.
Yaani ni chief kabisa.
Umenisoma? Wa kusimikwa kabisa kimila na wazee na tamaduni zote, ngoma zimepigwa, kila kitu kimefanyika. Sawa?
Unatoka kwenye koo ya kichifu ama wewe ni chifu?
Yaani mimi koo yangu mpaka mimi mwenyewe shughuli pevu.
Ni machifu.
Yeah.
Hapo hapo kwenye machifu. Tunafahamu mara zote Mheshimiwa Rais anapokuwa kwenye mikutano ama ziara mbalimbali na anapokuwa anatembelea mkoa kwa mkoa, lazima anapofika kwenye mkoa fulani kuwepo pale na Machifu pale.
Kuna machifu hapo hapo pale.
Kwa hiyo na wewe huwa unashiriki.
Mimi sikushiriki kwa sababu sikuwepo. Nilikuwa
Sasa tufanye ndio upo Mwanza.
huwa nipo.
Unashiriki? Ah bwana H Baba bwana.
Kwa nini sasa nisishiriki? Mimi nipo kabisa, na hata jana sasa nilikuwa sasa kwenye tambiko la kichifu.
Kabisa. Wapi sasa, hapa Dar au Mwanza?
Hapa hapa Dar na chifu mwenzangu. Jana ilikuwa saa ngapi?
Hivi machifu si wana majina? Sasa wewe chifu nani? Chifu Hamisi?
Na jina la kichifu.
Mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni kutoka himaya ya.
Umenielewa manake?
Bwana we, kama ulikuwa huijui hii hapa, umeijua kutokea hapa kwenye Off the Record, na ndio maana ya Off the Record. Bwana, ukiachana na mziki anaofanya, ukiachana na biashara ambayo anaifanya, bwana, kama una mambo yako yanakuendea kombo kombo, sogea kwa H Baba.
Ai.
Yeye ni chief wa kabila la Kisukuma, si ndio?
Mimi ni chifu wa kanda ya Ziwa, ni chifu wa vijana. Na huyu ambaye hapa nimekuonyesha ni chifu kutoka Kigoma, anaitwa Mfalme Dr.
Yeah.
Fadhili. Huyo yeye kitengo kile kule anatoka anarudi. Kwa hiyo tumewambia watu kwa sababu wasisahau mila zao.
Kwa hiyo tukichukua ile karatasi hapa tukaomba, jamani, tunaomba ile list ya machifu wa Tanzania, jina lako tunalikuta
Ya machifu wa Tanzania vijana, kwenye vijana
pale. Yaani kwa ujumla, tuchukue tu kwa ujumla.
kuna kitengo cha vijana na kitengo cha wazee. Uchifu
Chifu Mkwawa si unamfahamu? Yule mjukuu wa Chifu Mkwawa wa Iringa.
wewe unafuata history, unafuata story.
Ah.
Hapa unaongea na H Baba ambaye ndo kakuelezea hilo swala.
Okay.
Mimi nikiwa sipo utapewa story nyingine ambayo wewe ndo utakuja uisikilize, lakini leo mimi nipo nakupa story yangu mimi mwenyewe.
Kwamba wewe ni chifu.
Kwa sababu vingi tulivyokuwa tunasimuliwa ni tunasimuliwa, hatukuwepo.
Okay.
Sawa? Tunabaki na history ya kuhadisia, tunahadisiana. Si ndio hivyo?
Ndio.
Ni kama ulivyokuja kusikia mwishoni walisema lile fuvu la Chifu Mkwawa, si ndio? Sio lile lililokuwa Ujerumani. Ndio maana walirudisha.
Okay.
Si unaelewa hiyo? Sasa kama walilichukua wakaaminisha watu na sisi tukasoma na tukaendelea kutazama na kuhadisiana, lakini baadaye kuja kutuambia si lenyewe, na wakati huku ishaingia kwenye history na vitabu na watu wamesoma, alafu leo inarudishwa wanasema hakuwa yeye.
Okay.
Kwa ndio maana nikwambia ukiwa unaongea na muhusika, dina muhusika, kwa sababu mimi yani mimi ni chief, ndio maana wamehangaika wengi kuhusu H Baba.
Kwa hiyo tuondoke na hii kwamba wewe ni chifu.
Hii nakupa tu, washaungana wengi kuhusu H Baba, washapambana wengi kuhusu H Baba, washahangaika wengi kuhusu H Baba. Wakilala wakiamka H Baba yuko pale pale. Unatakiwa ujiulize, huyu kwa nini bado yupo mpaka leo?
Okay. Turudi kwenye maisha binafsi ambayo ndo hapo hapo tupo tuseme kwenye uchifu na nani mimi?
Kwa wewe enda kwa mganga?
Mimi sijawahi kwenda.
Mtoto wa dawa.
Sasa mtoto wa dawa vipi? Wewe mwenyewe umesema hapo kwamba uchukue kile, mimi nichukue kile ambacho umeniambia.
Kwenye kwenda wewe ushakuwa sasa hivi una mtoto, sawa? Kuna njia nyingi unajua ulizopitia. Kuna mifano mingi ambayo mwenyewe pia umeshajifunza kulingana na ulimwengu. Ushaelewa? Tukizungumzia hivi vitu hatuzungumzii kwa ubaya, hatuzungumzii watu waende kufanya, waende kwenye, yani kila mtu aende sijui kwa mganga kama tunavyochukulia. Hakuna neno mganga, ile ni tiba asili. Ushaelewa?
Anyway, umeniambia una miaka mingapi ya usingo?
Ya usingo na miaka 7.
Miaka 7. Tutegemee ndoa yoyote hivi karibuni?
Bado mpaka mizimu itakapoamua.
Nini kilikuumiza zaidi mpaka hautamani kuingia tena kwenye mahusiano ya ndoa?
Amna, mimi hata sikuwa na shida yoyote, wala hata mwenza wangu hata hakuwa na shida yoyote.
Changamoto ilianzia wapi?
Familia
Familia zenu au familia yako wewe na mke wako?
sio zetu, familia yao wao, sio mimi.
Ni yani tunatamani kujua shida ilianzia wapi?
Shida mimi wasizungumziage vitu vya kifamilia zaidi, kwa sababu watoto wanakuwa, sitaki waje wakute hivi vitu afu vije vilete Sintofahamu, na ndio maana mara nyingi huwa
Turudi hapo kwa watoto sasa. Umesema una watoto 16 na unatarajia wa 17.
ndiyo hapo.
Mzee hongera.
Namshukuru Mungu.
Hongera kwa hilo.
Namshukuru Mungu.
Sasa kwenye hawa watoto 16, tuzungumzie hawa 16, hawa 17 bado hawajaja. Pengine akija tutakuja kumzungumzia, lakini tuzungumzie hawa 16. Kwenye hawa watoto 16 tumeona familia nyingi ambazo watoto wanakuwa mbali mbali, baba kuwakutanisha kwa pamoja huwaga inakuwa ni changamoto kidogo. Kwa upande wako wewe hii imekaaje? Huwa unapata nafasi ya kukutanisha watoto wako wote kujuana?
Mwaka huu nimepanga mwezi wa 12, nimepanga kuchukua Costa, watoto wote wakutane Dar es Salaam.
Watoto wako wote wako mkoa gani?
Wako nje ya nchi, wako ndani ya Tanzania pia. Kwa hiyo nataka wote wajikusanye Dar es Salaam, tuondoke pamoja twende Mwanza.
Kwa hiyo ina maana starting point itakuwa Dar es Salaam.
Yep.
Ndio utaondoka nao hapa kwenye Costa.
Kwenda Mwanza kwa bibi yao mkubwa.
Wa kwanza na umri gani? Miaka mingapi?
Sijajua miaka yake kwa sasa hivi.
H Baba. Na ni mtoto wako?
Mkubwa.
Ulimpata mwaka gani?
Miaka ya nyuma huko.
Mwaka gani?
Sikumbuki.
2010, 2015, 90.
Labda nikwambie tu. Labda nikwambie kimila sisi huwa hatutaji umri wa mtoto.
Na mtoto amepita miaka 18?
Wala jina lake.
Miaka 18 amepita?
Yaani nakupa tu kuhusu kimila. Wewe si unaongea na chifu. Kimila huwa hatutaji. Kimila hatutoi maelekezo ya mtoto kwa sababu mtoto ana maisha yake ya baadaye. Alafu pili, hata watu wengi mnawajua watoto wangu kwa jina la Tanzanite, huyu anaitwa Africa, huyu anaitwa Bongo Flava. Shaelewa?
Yeah.
Ndio majina yao kabisa. Lakini mimi nalijua toka huko nyuma.
Okay.
Najua ninachokifanya. Kwa hiyo ndio maana sasa nimekwambia, yani mara nyingi huwa sipendi kuweka bayana kwa sababu hata watoto hao wawili wanaojulikana ni hao wawili wa ndoa, Tanzanite na Africa.
Hao wengine
Bongo Flava au wengine.
ukitoa mwaka huu ambao umepanga kuwakutanisha wote, miaka ya nyuma ulishawahi kufanya hivyo labda pengine?
Miaka nyuma nilikuwa nakutana nao nusu 9, wengine saa zingine 12.
Kwa hiyo wanajuana ama hawajuani?
Yaani wote wanafahamiana kwa sasa hivi.
Okay.
Lakini kinachotenganisha ni kila mtu na familia yake, huyu na familia yake, familia kama unavyozijua. Sababu wengine wako London, wako wawili, German wako wawili, Kenya wako wawili, Rwanda na mmoja.
Rwanda naye mmoja. East Africa wanao wangapi hapa? Yaani East Africa hapa wametimia, tukitoa tuseme tu Tanzania, Kenya na Uganda
East Africa sasa, East Africa wako wanne.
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 Kenya wangapi?
Kenya wawili.
Uganda?
Uganda sina.
Uganda una. Kwa hiyo ina maana Kenya na Tanzania ndo hapo.
Rwanda na mmoja na Burundi na mmoja.
Rwanda na mmoja. Okay. Tukitoa mziki sasa, watu wanaweza wakawa wanashangaa. H Baba sio mtu wa kutoa ngoma back to back. Lakini mbona kama bado ana drip hivi ukikutana naye, ukutana na H Baba wa mwaka 2020, ukakutana na H Baba wa mwaka 2025 hii, mbona kama bado ana drip, bado anatupia hapa hapa nikikuangalia tu juu mpaka chini, mitupio ni 10 over 10. Tunataka kujua biashara gani nyingine ambayo inakuingizia sana wewe pesa?
Mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah, nipo. Kikubwa uhai tu na uzima.
Ndio maana ya off the record.
Yani
Watu wanajua H Baba anafanya mziki, watu wanajua ukitaka gari ukiwa Mwanza mcheke H Baba, lakini hata ukiwa nje ya Mwanza mcheke H Baba. Kwa watu ambao wana namba zako wataona unaposti magari, unaposti ndinga, unaposti ndinga, na pengine unauzia mpaka wasanii wenzio wapo ambao unawauzia magari.
Wanajua.
Tunatamani kujua una biashara gani nyingine, na kama ni biashara ya magari unatarajia baada ya miaka mingapi uifanye kwa ukubwa zaidi?
Mimi mara nyingi huwa wateja wangu huwa nawaambia tukutane Magomeni Al Haras Motors, na nikiwa Mwanza wanajua kabisa H Baba tunampata mitaa Furahisha. Kwa hiyo njooni ofisini tufanye biashara, sababu biashara mimi ninapofanya na wateja wangu mimi kwangu ni siri.
Biashara ya magari imekulipa kwa namna gani?
Inanilipa kwa sababu nina muda mrefu nafanya biashara, unajua, na zaidi ya miaka 14 nafanya biashara ya magari. Kwa mimi kwangu Imenisaidia mambo mengi na nafurahi kwamba watu wengi hawamjui H Baba namba 2, wanamjua H Baba namba 1 wa kumdharau na kumtemea mate.
Sasa sisi tunataka kumjua huyu namba 2 hata kwa uchache tu.
Na mimi nataka wao wamjue yule yule namba 1 ambaye namba 2 hawataki kumjua.
Sasa hapa kwenye off record tunataka kumjua yule namba 2. Huyu namba 1 wengi wanamfahamu. Huyu namba 2 huyu ndo watu wanataka kumjua huyu H Baba namba 2 yupoje. H Baba namba 2 akiwa nyumbani anafanya nini? H Baba namba 2 ukitoa watu wanavyomuona huku, labda anavyoongea, anavyofanyeje, huyu H Baba namba 2 sasa yeye yupoje tofauti na mambo ya kimziki? Huyu ndo watu wanatamani kumfahamu.
H Baba namba 2 watu wengi wanahangaika sana kumfahamu, lakini ni ngumu sana kumfahamu kwa sababu toka mimi nilivyojua watu wananidharau, niliishi nao hivyo hivyo.
Kwa nini unaamini watu wanakudharau?
Watu walitengenezwa hivyo. Dar es Salaam tunatengenezewa tu, wanatumwa watu 20 kila posti yako, wanakuja watu 20 pale, wanakuandikia maneno ya kashfa na nini, ili watu wengine waunge tena. Sasa mimi maisha mimi hata sasa siyaogopi, kwa sababu mmenipunguzia kufanya watu wasinijue zaidi.
Na unahisi ambao walikuwa wanatengeneza hiyo scenario unayoisema hapa kwamba watu wametumwa kukudharau ni wasanii wenzio au
Wasanii wenzetu hao hao.
kwa nini wanafanya hivyo?
Sasa si mwingine msanii ajikuta kapanga kwa nyumba yako.
Okay.
Sasa hiyo aibu anaipeleka. Yaani huko ameaminisha watu, katukana, kafanya nini kila kitu. Mwisho wa siku anajikuta alipoenda kuishi, ambapo sasa anaambiwa sasa tunakupa account hapo, tume namba, jina linaokuja ndio anaanza kustuka.
Ni nyumbani kwako.
Nyumba kaishaipenda.
Bwana huyu ni H Baba, yapo mengi ambayo anayafungukia hapa. Kama ulikuwa ufahamu, tumekufahamisha hapa na ametufahamisha yeye mwenyewe. Moja, yeye ni chief, lakini pili amezungumzia kwamba ukimtoa H Baba nambari 1, kuna H Baba nambari 2. Huyu wa pili anasema watu wengi hawamfahamu, wengi wanamdharau, wengi hawajui nje ya mziki anafanya nini, wengi wanajua tu hiyo biashara yake moja ya magari, lakini ametupa hint kidogo kwamba unaweza ukamdharau, alafu kwenye kutuma kodi sasa ukajikuta unatuma kodi jina unakutana pale na Mheshimiwa Hamisi pale ambaye ndio yeye mwenyewe.
Kabisa.
Sasa ubaya ni kwamba uwe hujui na jina sasa halisi la H Baba. Hapo ndo shida itakapokuja hapo. Hapo ndo nyaya zitakapogusana hapo. Sisi tunaendelea kupewa nguvu kubwa na PMBet, na hii ni Off the Record. Mimi naitwa Maria Kalonga, tuendelee kupeana yale ambayo ulikuwa uyafahamu. Kuna kasumba moja ama story moja kubwa ambayo watu wengi wanaiongelea. Wewe ulishawahi kumsaidia msanii underground ambaye hajatoka kabisa? Umehema kwa spidi.
Ai.
Ulishawahi kumsaidia msanii yoyote ukasema mdogo wangu nimeona umehaso, ngoja nikusaidie kutoka stage moja kwenda nyingine?
Tuombee dua tu.
Tuombe dua.
Kwa sababu na moja kati ya wasanii ambaye na mimi na mchango mkubwa kwenye kuwasupport hawa wasanii wetu, mimi nipo.
Na wewe umo.
Lakini neno shukrani ni zito sana.
Okay. Ni zito. Okay.
Kwa msanii wa Tanzania gumu sana.
Ulishawahi kumsupport msanii yoyote wa kike?
Wengi sana.
Wengi.
Yaani neno shukrani, neno shukrani akaliheshimu maisha yake yote, hayupo na hajawahi kuzaliwa.
Okay.
Yaani
Sasa kuna hizi skendo ambazo mara nyingi sana wasanii huwa wanakutana nazo, maproducer, madirector huwa wanakutana nazo sana, hasa kwa wasanii ambao wanachipukia hawa wa kike. Atakwambia akati natoka niliombwa rushwa ya ngono na msanii aliyekuwa ananisupport. Wewe hiyo ulishawahi kufanya?
Sasa cha ajabu kipi?
Kwa hiyo ulishawahi kufanya?
Yaani yeye aliyesema unatakiwa umuulize cha ajabu kipi?
Sasa kwa nini uniombe rushwa ya ngono? Yaani uniombe mwili wangu ili unisaidie ama unisupport kwenye career yangu?
Usisingizie kusaidiwa. Tunazungumzia kitu ambacho yeye anakuja kukwambia wewe, niliombwa rushwa ya ngono. Ni wapi hajaombwa?
Yes.
Ni wapi kaombwa?
Sasa kila mtu anaongelea kwenye career yake.
Mimi nakujibu sababu wengi wanakuja kuwapotosheni nyinyi, kuwadanganya. Ushaelewa? Kama una muonekano wewe ni mbaya, yeye atakuomba. Kama hujamvutia atakuomba.
Kwa hiyo lazima uwe na muonekano ili uombe.
Wewe kuna kitu umemvutia. Yule ni mwanaume. Kwenda kuzungumza siri za nje na kati yeye amekupenda. Mbona mkitembea na mabosi wa maofisini hamzungumzi? Mbona mkitembea na bodaboda mzungumzi? Mbona mkitembea na madereva taxi hamzungumzi? Mbona mkitembea na wafanyakazi wanaochomekea suruali na mashati yao, mbona hamzungumzi? Kwa nini wasanii?
Inawezekana sasa mimi sikumpenda msanii, lakini msanii ame take advantage pengine.
Yaani wewe hujampenda msanii, ulimfuata kuomba msaada nini?
Anisupport kwenye kazi yangu. H Baba, mimi naimba, sawa, wewe tayari umeshatoka.
Kakusupport. Yaani mimi nakujibu kitu ambacho nyinyi mabinti wengi wa Tanzania wengi wanafuata story na kudanganywa. Mimi nakupa reality.
Unanipa fact.
Sawa? Wasanii wengi wanapenda kuzungumzia watu maarufu kwa kuwasema vibaya. Utadhani aliyemfuata yule ni shoga. Sawa? Yule ni lijali. Kuna watu walishasaidiwa wakafika juu wakaanza kutukana huku chini.
Okay. Kwa hiyo unaona bora nigongelee msumari huko.
Ndio maana wasanii waliamua. Ilikuwa hivi, unamsupport mtu.
Kwa hiyo kumbe ni kikao kilikalika.
Wasanii waliamua tu. Yaani kwa sababu gani? Dharau zilizidi. Bibie, wewe unakuja mimi nakusupport, naanza kuanzia chini, nakupigania, nakupa nauli, nafanya nini, nakupambania, nakusogeza, unaenda hatua kubwa. Wanakuja wengine wanakuchukua, wanaendelea na wewe. Alafu wale wanarudisha maneno bana. Anatuambia yani uko yani huwezi kumfanya kitu chochote. Mshaye kusafiri mkwenda kwa show wapi? Yani ukamuogopa ukalala hivi ukalala. Kumbe wewe tuliweka heshima.
Sasa bado namchukulia tu kama mdogo wako.
Si ndio hiyo mdogo wako, maneno ya baadaye sio hayo ya mdogo wako.
Baadaye anageuka.
Yani subiri nikwambie kitu ambacho watu wengi watakiwa wakijua. Lijali ni lijali tu. Haijalishi umeenda wapi. Neno la wasanii hebu toeni kwanza, sababu ni kama ni kitu umetengenezewa. Wadada wengi nawasikiaga sana. Kama umetengenezewa kitu ambacho ni cha uongo. Ushaelewa? Zuchu yule pale alienda pale WCB. Kuna mifano hai. Amekaa pale zaidi ya miaka 3. Mwaka wa 4 ndo kaja kutoka. Leo ni mke wa nani?
Wa Nasibu Abdul, Diamond Platnumz. CEO.
Sasa wakajifunze kwa Zuchu. Alifanya nini? Yani kuna mifano ipo hai, usisingizie. Mimi mbona nimesaidia wadada wengi tu wa Bongo Movie, mbona kibao tu. Kwa heshima sikuwahi kuwagusa. Lakini hakuna hata mmoja alishawahi kuandika akasema asante H Baba. Huyu
Tupe basi hata wawili. Pengine kupitia off the record wanaweza wakasema kweli, unajua ukikaa peke yako unajitafakari kwamba kweli nilikosea. Acha niseme asante. Acha ni H Baba asante. Kweli sikukupa shukrani kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi acha nikupe asante.
Ukimsaidia mtu usije ukarogwa kutoa sauti. Yani utatukanwa, yani utatukanwa haijawahi kutokea, kwa sababu sasa hivi ana mashabiki, sasa hivi ana watu, sasa hivi ana bwana wake, ana nguvu.
Inaweza ikawa kesi. Lakini si kweli ulimsaidia?
Nakupa sasa hiyo. Hakuna mtu mbaya kama mwanamke kwenye maisha ya sasa.
Kwa nini?
Baadhi ya wanawake umeombea ex ama mtu aliwahi kumsaidia mabaya ili yeye amuonyeshe kwamba nimefanikiwa, wewe si lolote si chochote.
Huwa una mawasiliano na ma-ex zako?
Kwa nini sasa nisiwasiliane nao?
Vipi, kuna chuki yoyote katikati hapo?
Wamejaa chuki, lakini mimi sina hiyo, yani mimi huo muda sina, kwa sababu mimi kwangu mimi na enjoy moment ya way back ambayo nilikuwa mimi na wewe. Ushaelewa? Wewe hata kama ukitengeneza picha tofauti si kwa mashabiki zako kwamba yani kama vile huyu hakuwahi kuwa, yani huyu si lolote si chochote, mimi hainisaidii. Huenda nisingekuwa mimi, wewe usingekuwa pale.
Okay.
Lakini wewe hutaki ku appreciate hicho kitu. Kuna mtu anaangalia kwa nafasi yake sasa hivi, mimi natembea si na mheshimiwa fulani, mimi nipo na mtu fulani, nilijikwaga tu kwa kale tu kajamaa. Wewe ni mjinga. Yaani wewe ni mjinga. Huyo uliye naye isingekuwa yule, huyo asingekuona.
Okay.
Au kama mnabisha, simwambie basi viongozi.
Au sijui mnasema sijui watu wenu, sijui viongozi, sijui watu gani, sijui mnasema nyinyi sijui mabosi, sijui matajiri. Waambie nende vijijini kuna mabinti wazuri tu. Si waende wakachukue binti mzuri tu kule kijijini, aje naye mjini, amsafishe vizuri, amweke vizuri, basi. Hakuna kibaya.
Amweke ndani. Ni matunzo tu.
Yaani kibaya kwa wengine, kwako wewe kizuri. Kwa hiyo watu wanasubiri vilivyopendezeshwa. Wanakuja kutangaza dau.
Okay.
Mwenye dau anaonekana ana thamani kubwa kuliko wewe ambaye uliyetengeneza njia.
Okay.
Kwa hiyo sisi tuwasii tu dada zetu, heshimuni sana watu wenu wa zamani.